Vijana maua popote utanua, twendeni tukajijenge.
Walile mama walile. Walile mama. Walile mama walile. Walile mama. Hapa naidi. Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Ona hapa naidi. Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ningali
Mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Asiyependa jeshi letu atoroke. Hey, asiyependa jeshi letu atoroke. Aya, Merina. Aya, Evelina. Aya, Merina. Aya, Evelina. Merina wangu nakupenda sana, mzuri sana. Merina wangu nakupenda sana, mzuri sana. Aya, Merina. Aya, Evelina. Aya, Merina. Aya, Evelina. Merina wangu nakupenda sana, mzuri sana. Merina wangu nakupenda sana,
mzuri sana Merina.
Tutawakumbuka
Tutawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
Tutawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
Tutawakumbuka makamanda wote waliokufa kwenye mapambano.
If I die, send my body to my family.
If I die, don't bury me here. Send my body to my family.
Kama nikifa usinizike hapa, peleka mwili wangu kwa baba na mama.
Kama nikifa usinizike hapa, peleka mwili wangu kwa baba na mama.
Nderemo, mama, nderemo. Nderemo, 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 soda, nderemo, nderemo.
Haijawahi tokea.
Nderemo, mama, nderemo. Nderemo, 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 soda, nderemo. Nderemo, nderemo. Naipenda Tanzania.
Naipenda mpaka nalia.
Naipenda mpaka nalia.
Huo wa mwisho sasa.
Naipenda Tanzania.
Naipenda mpaka nalia.
Naipenda mpaka nalia.
Naipenda Tanzania.
Naomba Mungu ajalie wema.
Amani tawale.
Naomba Mungu ajalie wema.
Amani tawale.
Tazama na kule Kongo.
Hawana amani. Wanafanya ibada, silaha ziko mkononi.
Hii ni hazina kubwa kwa taifa.
Hawana amani.
Vijana wameiva.
Wanafanya ibada, silaha ziko mkononi.
Mama Jojo.
Asante sana Teresia, asante sana vijana oye!
Maliza si mchezo. Aliyekuwa
Mheshimiwa mgeni rasmi Kanali Joseph Samuel Kolombo, mkuu wa wilaya ya Kibiti, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kamanda kikosi 432 KJ, makamanda vikosi mliohudhuria, maafisa wakuu, maafisa wadogo, mtunza nidhamu wa kikosi na watunza nidhamu wa kikosi mbalimbali mliohudhuria, makamanda mbalimbali mliohudhuria, senior NCOs, junior NCOs, askari, vijana, watumishi wa umma, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya vijana wenzangu, vijana wote na vijana wale wa kundi maalum, tunapenda kukushukuru binafsi kwa kuacha kazi zako zote ambazo ulitakiwa kuzifanya katika siku ya leo na kuamua kutuunga mkono vijana wako tunaohitimu mafunzo yetu ya awali ya ulinzi na usalama na uzalishaji mali, na kuamua pia kumuunga mkono kamanda yetu kikosi 432 Kamanda Peter Elias Mnyani Saa, ambaye kwa muda wote huo amekuwa mlezi wetu, amekuwa baba yetu, amekuwa akitulea vijana wote na hasa vijana wa kundi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuwashukuru wageni wote mliohudhuria, lakini pia ujumbe wote ulioambatana nao. Tunajua mmeacha majukumu yenu mbalimbali, lakini pia tunapenda kuwashukuru makamanda wetu ambao wamekuwa wakitulea kwa muda wote huu mpaka tunafikia katika hatua hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana katika siku ya leo tuna furaha ambayo hatuwezi kuielezea, lakini nadhani furaha hiyo imeelezewa kwa vitendo walivyofanya vijana ambao wametangulia mbele yenu na mkawaona na mkawashuhudia kwa macho yenu nyinyi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi yetu ilifunguliwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023, ambapo kwa vijana watu wa kundi maalum tuliposikia kozi inafunguliwa na tulipofika kambini, mwanzo tuliona kama giza na tukawa tunajiuliza, hivi tukifika huko tutakutana na nini? Tukifika huko itakuwaje? Je, tunayoona katika mitandao ya kijamii ndivyo na sisi vijana wa watu wa kundi maalum itakuwaje? Lakini tulipofika na tulipofunguliwa mafunzo rasmi tarehe 19 mwezi wa 6, tulipata mwanga sahihi na tukapata imani kubwa na Jeshi la Kujenga Taifa, hasa pale ambapo tulipokelewa vizuri na kamanda yetu kikosi Kanali Peter Elias Mnyani Saa, ambapo katika siku ya kwanza kufungua mafunzo alitueleza mambo mengi sana na akatusihi kama vijana wake, na hapa na mkuu na namnukuu, alisema kama yafuatavyo: vijana wangu, leo hii tunafungua mafunzo yenu. Nina imani nyote mmejiandaa na mafunzo haya. Kuwakalisha chini na kuvaa mavazi mliovaa ambayo ni pitishoti na green vest haimaanishi kuwadhalilisha. Hii inamaanisha ni upendo gani kwa taifa lililoko nalo kwa nyinyi vijana kuandaa na kuwa wazalendo wa taifa hili. Ninaamini wapo baadhi ya vijana ambao hata majumbani kwao hawajawahi kukalishwa hata na wazazi wao chini, lakini leo hii wamekaa chini, wamekunja mikono na wamekaa kijeshi. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo tunakwenda kujenga taifa ambalo ni imara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kadri mafunzo yalivyoendelea katika siku za master parade, tuliendelea kupata mafunzo imara kutoka kwa kamanda kikosi wetu. Kiukweli amekuwa mwalimu bora, amekuwa mlezi wetu, tunamshukuru sana. Na hata siku ya matokeo ya chuo kuhusu kufanya application za vyuo, ambapo kwa mara ya kwanza tarehe 15 mwezi wa 7 alirejea tena kauli yake, na hapa namnukuu, alisema: vijana wangu, ninafahamu shauku mlioko nayo kuhusu mipango yenu ya chuo, na nikiwa kama mlezi wenu, nikiwa kama baba yenu, nimetafanya kila jitihada na kila liwezekanavyo nihakikishe kila mmoja anapata chuo.
Msiwe na hofu vijana wangu. Narudia tena, msiwe na hofu vijana wangu. Mimi ni baba yenu. Na washauri vijana wangu, nendeni mkachague kozi ambazo zitawasaidia nyinyi kujiajiri. Msiende kuchagua kozi ambazo mtaanza kumbwela mbwela na kusubiria ajira. Lengo letu Jeshi la Kujenga Taifa, nyinyi si kuwategemea wazazi, ni kwenda kufanya shughuli za kuzalisha mali na kujitegemea. Ndiyo maana mnapokuwa hapa sitaki kusikia masuala ya simu, sijala, sijashiba, sifanya nini. Hapana. Vijana wangu nawapenda sana. Mnapokwenda huko mavioni, mkajitahidi kusoma kwa bidii, mkafuata yale ambayo tuliwafundisha. Na mkifanya vibaya, nataka niwaambie, tutawafuata huko huko. Mimi ni mnaa kuliko mnavyofikiri. Mimi ni mnaa. Mimi ni mnaa. Na wale ambao mnafanya mambo ya ajabu ajabu, wale mambo ya ajabu ajabu, siku mnafanya mafunzo hapa yanapokamilika, mkifanya vibaya tunawachania vyeti. Wale wa kwa dosa wale, jeshi halijawahi kushindwa. Tukiamua hapa mtalia, lakini sijaamua na sitaki kuamua. Kwa hiyo vijana wangu nawapenda, na leo mnahitimu, na upendo huu naomba uendelee, na nyinyi ni vijana wa kujenga taifa.
Naomba tumpigie makofi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuahidi sisi kama vijana wa kundi maalum kwamba wazazi msiwafungie vijana wa watu wenye ulemavu kujiunga na mafunzo haya. Mwape fursa wakajifunze, kwani wanajifunza kwa nadharia na vitendo, ambapo wanakuwa vijana wakakamavu, ambapo wanalisaidia kulijenga taifa hili. Tunaahidi kuwa mabalozi wazuri na kuwaelimisha wazazi na vijana wenzetu wenye ulemavu kuhusu JKT, wasiogope, waje wajifunze uimara na uzalendo. Mungu bariki mkoa wa Pwani, Mungu bariki Ruvu JKT, Mungu bariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Fika siku hii muhimu ya kuhitimisha mafunzo ya vijana wetu kwa mujibu wa sheria ya operesheni miaka 60 tukiwa na afya njema kabisa. Napenda pia kukushukuru kipekee wewe mkuu wa wilaya ya Kibiti Mheshimiwa Kana Joseph Samuel Korombo kwa kukubali ombi letu la kuja kutufungia mafunzo haya ukiwa mgeni rasmi. Hakika umeonyesha kutujali sana sana sana, na pia wewe ni mzalendo wa kweli, kwani tunafahamu na majukumu mengi ya kitaifa, lakini ukatupa kipaumbele sisi wanaruvu. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa DC. Vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuelekeze tu vijana waliopo mbele yako ambao wanahitimu mafunzo yao leo. Walianza mafunzo yao ya kijeshi tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu. Aidha, mafunzo hayo yamechukua muda wa miezi mitatu. Sambamba na hilo, baadhi ya vijana wenzao hawakuweza kuhitimu mafunzo yao leo kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoro na utovu wa nidhamu, na wengine ni wale wawili ambao tuliwapenda lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wanaohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu, stadi za maisha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Aidha, vijana hawa wote unaoona mbele yako wamekidhi viwango vya ufaulu vilivyowekwa. Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na masomo ya darasani, vile vile vijana hawa wamejifunza mafunzo ya vitendo na hivyo kuwajengea ukakamavu, ujasiri na kujiamini, na hivyo kuwa tayari kwa ulinzi wa taifa letu wakiwa wazalendo waliopikwa na kuiva. Makofi kwenu tafadhali. Aidha, nachukua fursa hii kuwaasa wazazi wenzangu kuwa muda wa mafunzo haya ni mfupi mno mno sana. Kumekuwa na kawaida ya kuombea watoto ruhusa mara kwa mara na hivyo kuathiri ratiba yetu ya mafunzo. Wenyewe mmejionea ndani ya miezi mitatu inahitaji muda kumtengeneza kijana hapite mbele yenu kama alivyopita. Kwa hiyo tunaomba mtupe muda watoto wanapokuwepo hapa ili tuweze kuingiza kile kwenye vichwa vyao ambacho kimepangwa kuingizwa. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine napenda kukushukuru sana Kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kufunga mafunzo haya, kwani nafahamu una majukumu mengi sana ya kitaifa. Hivyo kutupa kipaumbele wanaruvu imekuwa faraja kubwa sana, na kwa niaba ya maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wa maeneo 32 tunakutakia afya njema na kazi njema katika majukumu yako. Lakini kwa nafasi ya kipekee naomba nizungumze kitu kimoja kama mzazi. Teresia yuko wapi? Mwanangu Teresia aletwa hapa. Afande mgeni rasmi, kama ilivyosema kwenye taarifa zetu za mwanzoni kwamba kambi hili linachukua vijana wa aina mbili, vijana wa kawaida na wale wenye mahitaji maalum. Huyu binti Teresia ilikuwa naye hapa toka tunafungua mafunzo. Ni binti msikivu, ni binti mwelewa, ni binti mwenye hofu ya Mungu, lakini ana changamoto moja. Wazazi wake, baba na mama, especially mama, alimkimbia akiwa na umri wa miezi 6 kutokana na hali yake. Na yule mama yuko Dar es Salaam na ameolewa. Baba anamuona pale nyumbani kwa sababu alitekelezwa kwa bibi. Kwa baba anapokwenda kumuona bibi yake, mama yake mzazi, ndio anamuona huyu mtoto. Anaambia huyu ndio baba yako. Kwa hiyo hapo alipo baba na mama wote wapo hai, ila hajawahi kumuona mama yake toka amemtelekeza akiwa na miezi 6. Kwa hiyo amefaulu vizuri na tunatarajia Mungu akinani anaweza akaenda chuo kikuu. Kwa hiyo yeye anadai amelelewa na majirani. Baadaye wakamchukua wale jeshi la wokovu wakamlea mpaka darasa 7, akaenda Jangwani akasoma mpaka olevo na amemaliza olevo Jangwani. Lakini maisha anayoishi si rafiki, ni maisha ya shida. Kwa hiyo sisi kama wanakikosi tumeona angalau tumshike mkono kama kianzio atakapokwenda chuo. Sisi tunampatia milioni 1.
Kipekee leo nimepewa nafasi ya kushukuru. Kama mnavyofahamu, niko hapa kama mzazi. Kwa hiyo wazazi wenzangu, naomba niongee kwa niaba yenu, na ya kwangu ni kushukuru zaidi. Naanza na kamanda wa kikosi hiki. Niseme pale mwanzoni ilikuwa vigumu sana kukubali binti yangu aje kwenye mafunzo haya ya JKT, na ni kwa sababu ya social media ilikuwa imejaa mambo mengi ya kutisha, lakini nikachukua hatua ya kumpigia Kanali Mnyani, akaniambia mlete binti yako utakuja kuniambia. Na kwa kweli leo nimeshuhudia yale aliyoniambia. Kanali Mnyani, nakushukuru sana. Lakini pili, ni washukuru makamanda wote wa kikosi hiki kwa kazi kubwa walioifanya. RSM, mimi bahati nzuri au bahati mbaya sijafanya mafunzo kama ya kwenu, lakini nimeanza kulearn kwamba RSM ni mtu muhimu sana, kwa sababu walichokifanya recruits leo wameonyesha kwamba kuna kazi imefanyika na kupongeza sana kipekee. Ndugu recruits, naomba niwapongeze kipekee kwa nidhamu mlioonyesha na kwa ukakamavu na kwa jinsi ambavyo mmetupa matumaini kwamba hatukukosea kuwaruhusu mje hapa. Naomba mjipongeze wenyewe kwanza kwa makofi. Tatu, naomba nipeleke salamu za kipekee na pongezi kwa rais wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyokumbuka, wakati anatoa hotuba yake wakati wa kuadhimisha miaka 60 ya JKT, alisema serikali itajitahidi na inayo mpango wa kuhakikisha vijana wote wanaomaliza kidato cha sita na kozi za diploma wanaingia katika mafunzo haya. Na kwa mwaka huu uliopita, hao ambao wamemaliza form 6 wote walikuwa na nafasi ya kuja. Walioacha kuja walichagua wenyewe. Na hiyo kwa nchi ni investment, ni uwekezaji mkubwa, kwa sababu nilikuwa naongea na CEO wa kikosi hiki pale, ni gharama kubwa sana kuwa sustain vijana takriban 6,000 kwa wakati mmoja, na hao ni kampasi hii peke yake, na kwa Tanzania nzima tunazungumzia vijana 50,000. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inayo makusudi mazuri ya kuandaa vijana ili waweze kuilinda nchi yao, lakini pia Waweze kujiajiri. Kamanda na Mheshimiwa DC, sisi kama Wizara ya Mifugo tayari tumeshaingia MOU na JKT. Tunayo programu ya vijana na hii pia ni zao la mama. Jamani, mpeni mama maua yake basi. Mheshimiwa Rais anayo kiu ya kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na ajira. Kwa hiyo tumeanzisha program inaitwa BBT, yaani Building a Better Tomorrow, ambayo tunataka tuwatumie vijana wa JKT kwa sababu moja tu, wamefunzwa vizuri, wanayo nidhamu. Kwa hiyo tutatumia hiyo program kuhakikisha kwamba vijana wanaingia, wanafunzwa namna ya ujasiriamali, na baada ya hapo tunawapa mtaji. Kwa sekta ya mifugo, wakikaa mwaka mmoja wanaondoka na kitita cha shilingi milioni 10 kama mtaji wa kwenda kuanzisha maisha. Jamani, hiyo yote ni zawadi ya mama, mpigieni makofi yake.
Sana mkuu wa kamanda kikosi kwa taarifa yake ambayo amenipa pale ofisini na akanieleza habari za mambo yanayofanyika hapa katika kikosi hiki cha 832, mambo ya uzalishaji. Hakika kikosi hiki ni nambari 1 katika uzalishaji na ni kikosi pekee vya siku nyingi, kwa sababu JKT ule mwaka 63 ilipozinduliwa, mwaka 64 kikaanzishwa kikosi hiki. Kwa hiyo ni kikosi pekee cha muda mrefu. Pia nawapongeza vijana ninyi wote mliohitimu mafunzo yenu siku ya leo. Nimefurahi na nimeburudishwa sana na gwaride lenu nzuri, kwata za miguu pamoja na vikundi vya sanaa na maonesho ya singe. Yamenikumbusha mbali sana, kwa sababu na mimi nilipitia mafunzo kama haya siku nyingi zilizopita. Singe hizi tulichoma kama mlivyokuwa mnachoma hapa siku nyingi zilizopita. Kwa hiyo nashukuru sana, niwashukuru sana, niwapongeze sana kwa maonesho yenu mazuri. Pia niupongeze uongozi wa kikosi, Kano Mnyani ambaye amesimamia kundi hili kubwa. Nikawaambia watu hawa wako kiasi gani, wako wengi kiasi gani? Ni 6,000 na kitu. Mmewezaje kuweza kuwaweka pamoja? Akasema kwamba ni kwa ushirikiano wa kikosi kizima hiki cha 832. Hakuna aliyekuwa natoka ile KO, si nini ile nini kazi za ovyo ovyo. Wala kazi za ovyo ovyo. Maana yake kwamba uwanja huu ndio mlikuwa mnatumia kwa kuweza kuwaweka vizuri. Niwashukuru sana uongozi wa kikosi hiki kwa kuweza kuwaweka vizuri vijana hawa mpaka kufikia hii hatua waliofikia. Na mpaka yule MC akasema kwamba kuna mmoja hapa akienda nyumbani anaweza kumwambia mama simama, kaa chini. Hiyo ni yaani wako vizuri hawa vijana, wako katika hatua zile za kijeshi. Una watu milioni 224,000 na kuendelea kule. Lakini vijana ni 726,000. Ni sehemu kubwa, maanake sehemu ya vijana ni wengi kuliko watu wazima mkoa wa Pwani. Sasa wafanye nini? Ndio mama sasa Samia amewekeza zaidi katika kundi la vijana. Amewekeza zaidi katika kundi la vijana kama alivyosema katibu hapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwamba kundi hili sasa liwekezwe, lijifunze zaidi kuhusu masuala mbalimbali, hasa kilimo ndio ajira pekee ambayo iko kwa ambayo sasa hivi inawalenga watu wa vijana, ya kumfanya kijana kujiamini na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kama hivi nilivyoona hapa, mko tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali. Maana ukitoka hapa wewe huwezi kusema kwamba maji hakuna, wewe huwezi kusema kwamba umeme hakuna, maana uko tayari changamoto yoyote itakayokukuta kule kuikabili. Kumfanya kijana kuwa na subira na uvumilivu. Hapa mlilala hapa kwenye uwanja huu, kweli si kweli? Mlilala hapa mnaimba. Mwimbishaji huyo nani anaitwa nani? Teresia. Ametoka wilaya gani huyo Teresia? Temeke. Hapo wazazi wake wakamtelekeza. Ukatili. Ukatili. Nikaongea na Mheshimiwa Matinyi, mkuu wa wilaya Temeke, rafiki yangu. Watafute wazazi wake waliomtelekeza. Haiwezekani kwa sababu kijana sasa yuko hapa. Ile siku ya mtoto wa Afrika tulikuwa tunaongelea masuala ya kutelekeza, ya ukatili wa dhidi ya watoto. Kumbe wako wengine kama hao akina Teresia na wazazi wao wako hai.
Na yuko Temeke. Ataongea na Mheshimiwa Matini. Tujue tu kwamba yuko Temeke sehemu gani, ili kuwapata, kwa sababu wazazi wake si wako hai. Wanakula bata. Ni vitu vya ajabu sana kusema ukweli. Pia kumfanya kijana kuwa mwepesi katika uwajibikaji, ubunifu na kuvumbua na kuainisha shughuli mpya za kiuchumi. Yaani hapa mlipokuwa mmepewa uwepesi na ubunifu wa kuainisha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Maanake utakapotoka hapa mtakwenda chuo, baada ya chuo utafanya kazi gani? Maanake utakumbuka mafunzo uliyofundishwa hapa JKT. Kuwa mwepesi, mbunifu na kuainisha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Manake nani na uwekeze wapi? Yani nani awekeze wapi? Manake sasa hivi kuna mashindano ya uzalishaji. Yaani serikali yetu ina mashindano ya uzalishaji. Mkoa unashindana na mkoa mwingine, wilaya inashindana na wilaya nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tumepewa wilayani, tumepewa kitaifa, kwamba lazima ushindane kuzalisha ili kufikia lengo la Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuilishe dunia ile 2030.